Mi kwa majina naitwa Mary Edward Peter. Tuko chini ya foundation ya ENDLESS SUCCESS Foundation. Tumekuja hapa leo kujifunza utengenezaji wa batiki na tumeanza juzi na leo ndo tunahitimisha. Tumetengeneza batiki ziko tayari na tunaendelea na mafunzo mengine kwa siku zijazo. Mafunzo haya yameandaliwa na mkurugenzi wetu Dada Amina. Amina ni mkurugenzi wa ENDLESS SUCCESS Foundation. Mafunzo haya sisi tumeyapokea vizuri na matarajio yetu ni kuja kuwa kiwanda kikubwa ambacho tutakuwa tunazalisha bidhaa mbalimbali zitokanazo na batiki na mambo kama hayo, batiki, nguo, tutatengeneza nguo, tutatengeneza blanketi na vitu mbalimbali ambavyo vinatoka kwenye bidhaa ya batiki. Sisi hatuna neno kubwa zaidi ya kumshukuru kwa sababu tukiongea mengine tutakuwa uongo. Sisi tunamshukuru sana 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 na Mwenyezi Mungu amuendelee, yani ampe umri mrefu, azidi kumlinda na zidi ya magonjwa na nini, apate afya njema kabisa ili aweze kutusaidia pia na pia katika mafunzo mengine.
Majina yangu naitwa Maurasa Shaw. Kwa jina langu la kazi naitwa Madamu Wetu. Ni mkufunzi niliyepata mafunzo ya ukufunzi kutoka shirika la SIDO. Tumekuwa na mafunzo ya utengenezaji wa batiki kwa muda wa siku 3 na wanachama wa shirika la ENDLESS SUCCESS Foundation ambao linaongozwa na Bi Amina Feluz ambaye ndo mkurugenzi wa hii foundation. Ameweza kuwafadhili wanafunzi na tumekuwa na wanafunzi mahali hapa takribani wanafunzi 13. Wengine walikuwa na changamoto tofauti tofauti za udhuru, ilitakiwa tuwe na wanafunzi 15. Na mafunzo yameenda vizuri kwa sababu wanachama wameelewa na walikuwa na mwamko, walikuwa na matamanio, walijenga shauku tangu mwanzo. Kwa hiyo hata darasani hapakuwa na ugumu wowote katika kufundisha, kwa sababu tukisema hiki wanafanya kwa sababu ya ile shauku, na wamejifunza vizuri, na kama walivyoshuhudia wenyewe kutoka mahali hapa wanaweza kwenda kuzalisha hizo batiki. Na tukiendelea kumshukuru pia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuweka miundombinu rahisi ya uwekezaji katika nchi yetu, na kwa kauli mbiu yake anayosema Tanzania ni mahali salama pa uwekezaji na biashara. Kwa hiyo tunatarajia wanachama hawa ambao wamepewa mafunzo ya utengenezaji wa batiki wakitoka hapa wanakwenda kufungua kiwanda kikubwa cha utengenezaji wa batiki na ubunifu wa mavazi kwa ujumla. Asante. Na neno langu la mwisho pia napenda kumshukuru mkurugenzi wetu ambaye alifadhili mafunzo haya, Bi Amina Feruz, ambaye aliwafadhili wanachama wake na wamepata mafunzo. Kwa fursa hii napenda kumshukuru sana, na napenda pia kuwahamasisha watu wengine, kwa maana kwamba fursa zipo, ila isipokuwa ni wewe mwenyewe namna ya kuichangamkia ile fursa na kuitumia kwa wakati sahihi.